Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma za Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, anatuambia mapambano yanokuwepo baina ya nafsi yenye hofu na kutawakkal ala Allah. Atawakkul ala Allah versus an-nafsi al-khaifa. Mwenye kutawakkal basi ana vita vikubwa, anapigana na nafsi yake yenye kuogopa sana. Anasema katika kauli ya tawakkal ala Allah, katika kauli yake anasema atawakkul ala Allah yatrud min an-nafsi al-insaniyati al-khaifa al-awham wal-wasawis al-kamin fiha ويفتح أمامها آفاق واسعة لا تتخيل منتهاها. Sheikh Sha'rawi anasema katika kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu, atawakkul ala Allah yatrud min an-nafsi al-insaniyati al-khaifa al-awham wal-wasawis al-kamin fiha ويفتح أمامها آفاق واسعة لا تتخيل منتهاها. Haya maneno anatuambia Sheikh Sha'rawi katika njia ya kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu, atawakkul ala Allah. Anasema mtu akimwachia jambo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatawakkal kwa kujua kwamba yeye ndo aliyemuumba na yeye ndo anastahili kutiiwa na kutekeleza maamrisho yake, na yaliyobakia mwachie Mwenyezi Mungu, anakutengenezea kila lililokuwa gumu, hawezi kukupa taklifa, kukukalifisha zaidi ya uwezo wako. Na binadamu kichwa chake, nafsi yake inabeba mazonge mengi sana ya dunia katika kila upande, inamsababisha kuwa na nafsi yenye kuogopa, hofu kubwa sana inaingia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alipotuumba sisi akatujalia njia za kuweza kupunguza hofu hizi. Njia moja kubwa ni kutawakkal. Mwenyezi Mungu anasema wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, anayetawakkal akamwachia jambo lake Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Naam, kutawakkal Allah, watawakkal ala alhayy, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Tawakkal, mtegemee yule aliyekuwa hai daima, asiyekufa kabisa. Sheikh Sha'rawi anasema tawakkul ala Allah, katika kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu, jambo hili yatrud min an-nafsi al-insaniya al-khaifa, hufukuza na huondoa kabisa katika nafsi ya binadamu yenye hofu kubwa sana. Inaondoa nini? Yatrud al-awham wal-wasawis. Alwahm, al-awham, fikra na mambo yalokaa katika nafsi ambayo hayana uhakika wote, ni kitu ambacho imaginary, kile cha kufikiria tu kakiweka moyoni kikakaa kinakukera kila mara, kila ukikumbuka kinakutia hofu. Waham, kitu imaginary, kitu sio hakika, sio kitu thabit, sio concrete. Walwasawis, waswasi wa kila aina unakuingia, pengine litatokezea hivi, pengine litakuwa hivi, jambo halina asli yoyote wala halina ukweli, bali ikikupitia katika akili yako unatia moyoni moja kwa moja, ikikujia ikikupitia kitu kibaya unaweka moyoni. Sasa hizi fikra mbaya, fikra zisizokuwa na asli wala zisizokuwa na ukweli wala sio thabit kabisa, fikra hizi zikiingia, alkamin fiha, zenye kushika zikatia mizizi katika nini, fikra hizi katika nafsi ya binadamu, hizi zinafanya daima naogopa. Mwenyezi Mungu ametupa dawa, mwingi wa rehma, anasema tawakkal kwake, mtegemee Mwenyezi Mungu. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Kwa hivyo anasema vitu hivi yatrud al-awham walwasawis al-kamin fiha, awham, mafikra yasiokuwa na asli yoyote ya ukweli na wasiwasi wote ambao iliyotia mizizi katika nafsi ya binadamu yenye kumfanya awe na hofu daima.
Haya basi, yatrud tawakkul ala Allah, yatrudha, inafukuza, wayaftahu amamaha, na inamfungulia mbele yake afaq, upeo wa uwanja mkubwa, afaq wasia, uliokuwa mpana kabisa, ambao nini, wa utulivu na rehma na kuondoa dhiki ya binadamu. Hii huku kufunguliwa kwa nafsi yako ukahisi huru, ukajiepusha na yale mambo yanayokukekera kila mara. Haya basi yamekwenda mbali sana katika nini, la tatakhayal muntahaha, huwezi kufikiria mwisho wa upeo huu ambao unakufungulia Mwenyezi Mungu kwa kukuondoshea zile dhiki na wasiwasi na mafikra maovu yaliyokaa katika nafsi yako. Tawakkul ala Allah inasababisha kama kufuta na kuondoa. Kila ukiona jambo baya litanifika mimi, Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu ataniepusha nalo, Mwenyezi Mungu ananipendea kheri. Kwa hivyo daima atalifanya liwe jambo jepesi. Kwa hivyo pale pale ukitawakal kwa Mwenyezi Mungu kwa bihaqqa tawakkulih, kwa njia inopasa kutawakal, basi utaona uzito wote unaondoka katika nafsi ya mtu. Hadha wallahu a'lam.